Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yangu na namshukuru sana Mungu hata kwa ajili ya wawili watatu ambao wanazidi kufuatilia. Niwatakie neema nyingi ya Kristo izidi kuwa nanyi. Najua kuna mawili matatu ambayo unazidi kujifundisha. Nimekujia na sehemu ya tatu ya somo letu ambalo tunaendelea nalo la kwa nini yanatokea kwa namna yanavyotokea. Kipengele cha kwanza nilisema mabaya mengi mfululizo yanatukuta ni kwa sababu ya mabaya mengi walioacha wanayafanya wazazi wetu ama babu zetu ama vizazi kadha wa kadha ambavyo vimepita. Nikaja nikasema jana kwamba mengi yanatukuta pia ni kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo tunazozifanya. Na mwisho wa yote kabisa, mengi yanatupata na kutuumiza na kututesa duniani ni kwa sababu hatuishi kwenye wazo la Mungu. Yaani tumekosa kusimama kwenye kusudi ambalo Mungu alikusudia mwanadamu aishi kwalo. Hiyo inakuwa ni sababu ya Mungu pia kuachia vichapo vya kila aina. Unaweza ukajiuliza, mfano kama wewe ni baba, ama wewe ni mwalimu darasani, unaambia wanafunzi, sitaki mtu wa kutoka kwenye hili darasa kabla hatujafika kwenye mapumziko. Wenyewe wanatoka. Jiweke nafasi ya mwalimu, unaweza ukafanya nini? Ipo namna ambayo uliwataka wakae waishi, ila wakaishi kutokana na fikra na akili zao. Nina uhakika waweza ukachukia. Vivyo hivyo, baada ya kuchukia, unaweza ukaamua kufanya chochote ili kutaka kuonesha ukubwa wa kosa lao. Na sisi mengi yanatupata, mengi yanatumiza, yakiwemo magonjwa na vifo vya ghafla. Ni kwa sababu hatujakaa ambapo Mungu alitutaka tukae. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia kwa malengo haya. Moja, alianza kwanza kumuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Yaani alitaka mwanadamu amfanane, mwanadamu awe mtakatifu, baadaye tumuishie yeye, yaani tuishi kwa kumcha yeye. Inasema lolote mufanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa leo kuna watu wengi ambao hata tukitembea tunatembea kutokana na culture yetu, ukoo wetu. Tukitembea, tukiongea, tunaongea kutokana na Kimarekani Marekani. Tukivaa tunavaa Kimarekani Marekani. Tunakosa kuelewa hili tunalolitenda kwa huyu Mungu litaonekaneje. Mwanadamu wa kwanza ambao ni Adam alikosana na Mungu kwa sababu alikosa kuliishi kusudi la Mungu. Ikawa ni sababu ya yeye kumkosa Mungu kabisa kwenye maisha yake. Na angalia vichapo vilivyomkuta Adamu. Adamu mengi alimkuta kwa sababu hakuishi kwenye kusudi ambalo Mungu alimtaka aliishi. Na sisi nina imani wengi wetu hatuna amani, hatuna furaha, hatuna raha, na tunafikiria kujinyonga, tunafikiria kujiua, tunafikiria bora tungekufa. Ni kwa sababu tumetoka kwenye mkondo ambapo Mungu alikusudia sisi tuishi. Kitabu cha Ayubu 22:21 nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, kinyume chake Usipomjua sana Mungu utakuwa na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, hapo ndipo mema yatakapokujia. Fanya sana ibada, fanya sana maombi ili uwe na amani, ili akili itulie. Tofauti na hapo, ndio maana utajikuta umeanza kuishi kwa wasiwasi, unakuwa na miliki masilaha, unasema hapa ndo nitakuwa na amani, nikimiliki silaha hapa ndo nitakuwa na amani. Ila mimi nashauri mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu utakuwa na amani original. Yesu akasema, amani niwapayo mimi, sio kama ulimwengu wapavyo. Kwa hiyo mengi yanatukuta, vichapo vingi vinatukuta mpaka vifo. Ni kwa sababu tunaishi, tumekosa kuishi kwenye wazo la Mungu alilotumbia kwalo. Mungu alitaka mwanadamu amche siku zote. Mungu alitaka mwanadamu aishi sawa sawa na yeye alivyotaka tuishi. Ila leo tunaishi kwa fikra zetu, tunaishi kwa mawazo yetu. Niombe sana tutekeleze alichokielekeza Mungu. Msome huyu jamaa Yona sura yake ya kwanza na moja naanza. Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merekebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merekebuni, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana akatuma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merekebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merekebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande ya ndani ya merekebu, akajilaza apate usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka umuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Wakasema kila mtu na mwenzake, aya, tupige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Naomba ujue hakuna linalotupata ambalo halina sababu nyuma yake. Hawa jamaa manahodha walikuwa zao kwenye safari. Alikuwa Yona ambaye sauti ya Mungu ilimjia, Yona, nenda Ninawi ukapige kelele juu yake, kawaambie uovu wao, uovu wa matendo yao na maisha yao mabaya. Yona akataka akimbie ili asitekeleze anayomwambia Mungu. Ukitaka maisha yako yawe na tabu, kataa kufanya anachokuagiza Mungu ufanye. Kataa kutii anachokuambia Mungu utii. Na usije ukasema Mungu atatokea mbinguni, atashuka na malaika zake. Mungu ni hizi sauti unazozisikia leo duniani kote, wahubiri wanaongea. Sikiliza hao. Maana mfano wa Lazaro na tajiri. Lazaro alipokufa, tajiri alipokufa, tajiri akajikuta yupo katika tabu. Akasema, naomba watume akina Ibrahim. Akasema hapana, wapo huko wengine. Wapo akina Musa, wapo akina Elia. Wasipowasikia hao. Naomba, lazima tuwe tunajiuliza. Napenda sana kitabu cha Yona kwa sababu kuna watu pia ambao walijiuliza kwa nini haya yanatukuta.
Haya jamaa walipoanza kufikiria fikiria, wakasema sasa haya mabaya yanatukuta kwa nini? Hebu ngoja tuthubutu kuangalia. Kumbe liona linajilaza usingizi. Baadaye nahodha akamwendea akasema, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako ajue kwa nini mabaya haya yanatupata. Moja kati ya shida ambayo tulionayo kizazi cha leo, lolote linalotupata tusipoita ni jaribu, tunaita ni kawaida. Hatutaki kujiuliza kwa nini yanatukuta yanavyotukuta. Ila hawa watu walijua hakuna anayepatwa na jambo ambalo hakuna sababu nyuma yake. Kila tukio linalokupata ipo sababu nyuma yake. Sababu inaweza ikawa mbaya ama jema, lakini kuna sababu nyuma. Walipoomba, Yona akagundulika na makosa. Kumbe Yona anakimbia, anataka amkimbie Bwana. Alipoambia mimi ninamcha Bwana na ninakimbia ili nijiepushe na uso wake kwa sababu ya 1 2 3 amenituma. Wale watu kasikitika, wakamtolea Bwana sadaka. Lakini imagine wangesema ni kawaida, ajali ni kawaida, wangekufa. Kule lipomwangukia Yona, wakasema Yona, tunakutupa chini, tunakutupa. Yona akasema mimi naomba tu mnitupe baharini. Ninachotaka tujiulize ni kwa nini mabaya mengi yanatupata. Na Yona alipotupwa baharini akamezwa na nyangumi, akasafirishwa. Alipokuwa tumboni mwa nyangumi 3, Yona 3, Yona akaanza kuomba. Yona 2, Yona akaanza kuomba. Akamwambia Bwana, naomba nikumbuke. 3, Mungu tena akamtokea Yona. Asema nenda. Akawa naenda. Mungu anataka tuishi kwa kusudi lake, tuishi kwa kumtii anavyotuagiza tuishi. Maisha yako jiangalie, kwa nini anakukuta? Kwa nini anakupata? Je, unaliishi kusudi la Mungu? Anasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, zijue sana sheria za Mungu. Fanya ibada, fanya maombi, ishi maisha hayo. Ukiishi kinyume na hayo, unajitakia tabu. Mengi yanayotukuta ni kwa sababu hatujaliishi wazo la Mungu. Tunaishi wazo la wanadamu wanavyotuambia na kutuagiza, ila wazo la Mungu kabisa hatujaliishi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hapo ndipo mema yatakapokujia. Jiulize, kwa nini yanakupata? Kwa nini magonjwa? Nini ufanye? Geuka, liishi kusudi la Mungu, ishi wazo la Mungu. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.